CCM imethibitisha kwa vitendo kwamba ni chama cha demokrasia, kimeweka utaratibu wa kuwapata wagombea kwenda katika vyombo vya dola kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Ndugu zangu, baada ya kura za maoni, CCM kama chama kilichoko madarakani, kama chama kinachoamini lengo la chama cha siasa ni kushika dola na kuanza kushika dola kwa mfumo wa uchaguzi wa Tanzania, ni lazima ushinde serikali za mitaa, ni lazima ushinde uchaguzi mkuu. Chama cha Mapinduzi, ninao furaha kama msemaji wa chama kusema CCM imesimamisha wagombea katika kila mtaa, katika kila kijiji, katika kila kitongoji nchi nzima. Huwezi kushika dola kwa kusimamisha baadhi ya maeneo wagombea na baadhi ukayaacha. Hiyo inaonyesha chama hicho hakiko tayari kushika dola. Tunao furaha kwamba CCM haijaacha kitongoji hata kimoja, haijaacha mtaa hata mmoja, haijaacha kijiji hata kimoja. Kote tumesimamisha wagombea ili twende kwenye lengo la kushika dola na kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kishindo. CCM oye! Sitaki kuendelea kutoa takwimu zingine. Ngoja mchakato wa mapingamizi na uteuzi ukamilike. Nitakuja tena kusema, pamoja na kwamba kuna dalili za wenzetu kuto kusimamisha maeneo mbalimbali, itakapotokea, naomba niongee na wana CCM wa Kinondoni na nchi nzima kwamba uchaguzi huu hauna kupita bila kupingwa. Msibweteke. Mmesikia chama fulani kimesema tutahakikisha hata kama CCM ndo wameteuliwa, tutahakikisha kuhamasisha wananchi wanapigia kura za hapana. Na sisi tunasema wana CCM hatulali, tuko imara, tutahakikisha hata pale ambapo tuko peke yetu tutafanya kampeni za kuhakikisha wagombea wetu wanapata kura zote za ndio. CCM oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo wanaosubiri watasubiri sana. Ni kama mtu anayesubiri ndege bandarini badala ya kwenda airport. Narudia, anayesubiri kumwangusha mgombea wa CCM kwa kura za hapana ni sawa na mtu anayesubiri ndege bandarini badala ya airport. Hapo vipi? Kwa hiyo wana CCM nchini kote tuchangamke, hakuna lele mama, tukamilishe hiyo kazi. Mahali itakapothibitika tuko sisi, tutafanya kampeni ya kutosha, mgombea wetu wote wapite kwa kishindo. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe tuendelee kufuatilia viongozi wetu wa matawi kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa Michakato inayoendelea sasa ya kupeleka wagombea katika vyombo vya dola, katika vitongoji vyetu, katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu, ili pale ambapo watatangazwa tutakapofika tarehe 21 mwezi Novemba tuanze kampeni. Ziara yangu hii na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu na sekretarieti ni kuwakumbusha wana CCM wajibu wa kufanya kampeni za kistaarabu za kunadi mafanikio tulionayo, utekelezaji wa ilani nzuri ya uchaguzi, miradi mbalimbali iliyopo katika mitaa yetu na vijiji vyetu, kazi nzuri zilizofanywa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtaji tosha wa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Naomba niwakumbushe mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine yote nchini, Chama cha Mapinduzi tulifanya kazi kubwa ya hamasa ya uandikishaji. Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa mliofanya vizuri sana zoezi la uandikishaji. Zaidi ya watu milioni 3 waliandikishwa, zaidi ya asilimia 96 watu waliandikishwa. Hamasa ile tuliyoitumia kujiandikisha, hamasa hiyo itumike kuwaomba watu kwenda kupiga kura muda utakapofika. Kujiandikisha hakutoshi. Vile vile tulivyojiandikisha ndo vile vile tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Nimetoa shikamoo yangu kwa mabalozi, nina maana kubwa. Mabalozi ndiyo nyenzo na uimara wa Chama cha Mapinduzi. Balozi ndio mwenye wanachama, balozi ndio mwenye wapiga kura. Balozi akifanya kazi vizuri, tawi litafanya kazi vizuri. Tawi likifanya kazi vizuri, kata atafanya kazi vizuri, na kata akifanya kazi vizuri, wilaya itafanya kazi vizuri, hivyo hivyo na mkoa. Kwa hiyo msingi wa chama chetu, nguvu zetu za Chama cha Mapinduzi zipo kwa mabalozi. Mabalozi, shikamoni tena. Kwa hiyo mabalozi walifanya kazi kubwa kuwakumbusha watu kwenda kujiandikisha, na watarajia tena mkaifanye kazi hiyo kama mlivyofanya kujiandikisha. Mabalozi jeshi kubwa, fanyeni kazi hiyo tupate watu wengi wa kwenda kupiga kura muda utakapofika. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema kina utaratibu wa kupata wagombea, na mimi la kwanza niwapongeze nyie mlioteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika mitaa. Nyie mtapeperusha bendera ya CCM, nyie ndio tunawategemea. Kamati za kampeni katika tawi, mabalozi, kata, wilaya na mkoa, madiwani wote tutakuja kuwasaidia mshinde kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo madiwani, mnao wajibu Kulinda mitaa yenu. Ukishindwa katika mtaa wako, katika kata yako, maanake na wewe unaleta message huko mwakani kutakuwa na shida. Mimi ninaamini kwa Dar es Salaam mitaa 564 itakwenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama kimeandaa utaratibu wa kuwaletea tamko la CCM kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM inaamini uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana. Miradi yote ya maendeleo, iwe zahanati, iwe shule, iwe kituo cha afya, kitajengwa katika mtaa au kijiji au kitongoji. Wenye viti hawa ni watu muhimu sana kushirikiana na wananchi, madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo sisi tunauchukulia uchaguzi huu ni muhimu sana, na nyie mlioteuliwa mkaonyeshe taswira nzuri, mmeaminiwa, mkakisaidie Chama cha Mapinduzi. Pale mtakaposhinda, muungane na madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais kuwaletea wananchi maendeleo. Amani na utulivu, usalama tulionao, mbali ya vyombo vya dola, wenye viti wa mitaa ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, ni watu wanaofanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanashirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha amani na utulivu ipo katika nchi yetu. Kwa hiyo wenye viti hawa wa vijiji na mitaa ni watu muhimu sana katika uchaguzi huu, na haya yote tutaenda kuwaeleza wananchi. Niwashukuru wale wagombea ambao na wapo katika ukumbi huu, naomba wasimame. Bokilo, CCM oye! Hongereni sana. Hii ndio CCM ninayoijua mimi. Mwenyekiti wa mkoa ameeleza yanayomhusu yeye. Mimi ni sehemu ya mifano. Sikuteuliwa 2020, nilishinda kwa kishindo kura za maoni. Lakini leo si mwenezi. Ningekuwa mbunge ningekuwa mwenezi. Kwa hiyo CCM inahitaji subira, na msiseme neno la kukatwa. Hamkuteuliwa, hamkupendekezwa kugombea. Unajua kukatwa? Mimi nasema sikuteuliwa, niliongoza kura za maoni, lakini siku. Naomba mkae. Tunawatakia kila la heri wale waliokosa uvumilivu. Wapo ambao hata uteuzi haujafanyika, niliwaona kwenye mitandao wakahamia mtaa wa pili, siku ya tatu wakageuza tena CCM. Hamkuona je? Hamkuona? Naomba niwape salamu hao waliowaokoteza, tumewaazima tu hao wagombea, watarudi Chama cha Mapinduzi. Unaelewa maana ya kuazimwa? Yaani kuna wengine hata vikao hatujakaa, niliona wanakaribishwa siku mbili, jamaa karudisha kadi, karudi Chama cha Mapinduzi. Yajayo Yajayo CCM oye! Kwa hiyo niwaombe mlioko hapa, nawapongeza, kuweni watulivu. Tuna uchaguzi mwakani wa udiwani. Wewe kavute fomu ya udiwani. 27 tuna uchaguzi. Kama ulitaka mtaa, wewe kavute wenyekiti wa tawi, kavute wenyekiti wa kata huko. CCM oye! CCM oye!
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.